Mke wangu,
Ehe.
mimi leo naondoka,
Unaenda wapi?
na ninavyoondoka hapa mfukoni sina hata senti 5 hivi, naenda kutafuta.
Kwa hiyo jioni sisi tunafuturu nini?
Mtafuturu vile viazi vilivyobaki jana.
Viazi tu? Ah, haya, lakini utawahi kurudi au utachelewa?
Mimi nikipata mapema nitarudi, lakini ukiona nimechelewa ujue bado naendelea kutafuta.
Haya, ila ujitahidi uwahi.
Haya mke wangu.
Mama, baba alivyoongea nimemsikia.
Kwa hiyo sasa wewe unasemaje?
Hiyo kila siku kula viazi mimi nishachoka. Mimi nilikuwa na shughuli tu hapa, naenda kwa bwana wangu. Nikanipe hiyo futari tuje kupika tule jioni.
Ah, mwezi wenyewe huu wa Ramadhani, huyo mwanamume atakubali kukupa futari wewe?
Atanipa, namuamini. Ila mzangu kula viazi na kurudia jioni. Aka sitaki.
Mimi mwenyewe hivyo viazi nimevichoka. Yaani mpaka naumwa changu. Haya, nenda.
Sawa mama.
Lakini kuwa makini. Ndugu yangu ukionekana huko.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ya Ramadhan, ya Laila Liman.
Sasa sikiliza, funga. Mimi iftari hiyo nishakuzingatia nini, funga. Sikukuu ikifika nini pia nitakutendia, sio? Sasa na niachie huo mfuko huo. Ah, na shughuli nao.
Lakini si uniachie tu mpenzi wangu mfuko.
Basi hamna shida. Wewe nenda navyo basi, hapo tutawasiliana basi. Sawa? Usiache kunipigia.
Ya Ramadhan, ya Laila Liman. Ramadhan, نور في قلبي رمضان.
Mama. Mama yupo wapi?
Katoka, yupo. Mama ametoka.
Kwani hajakwambia? Kwani hajakwambia nikaenda kufuata futari?
Sisi mama katuambiaje? Wewe umeondoka ndio futari. Kwa hiyo akasema mkiona mida menyeni, sababu ana uhakika kama anarudi navyo au vipi. Na tuna viazi.
Futari?
Ndio futari kata kuchukua.
Futari mpata wapi?
Wewe na kuhusu nini?
Tule tuone. Alafu sikiliza mambo mengine, ukae kimya. Subiri jua lizame, ufuturu.
Subiri kwanza dada, kwa shemeji yako.
Umeolewa lini?
Yaani wewe. Masuala ya kuoa kwa wewe unajua wewe. Hebu ngoja tuangalie.
Na mimi futari yenu siri.
Mama, mambo mazuri haya.
Na mimi futari yenu siri.
Hauli?
Ndio.
Hauli futari? Baba, menya viazi vyako. Kula mwenyewe. Watu wanataka tule vitu vizuri hapa.
Naloa tu ni uje. Chai.
Chai. Mama, kazi unayo dogo.
Ngoja nije huko huko dada. Menya.
Futari kumbe umepata?
Eh, ndio nimepata mama, karibu.
Mungu akujalie. Maana hata leo tunashukuru tumebadilisha futari.
Alafu mama huyo mwanao.
Unaambiwa leo mwanao kama unavyomjua umbea wake. Kuja tu bibi na futari. Imetoka wapi?
Bwana kama hataki kula achaneni naye, atajua mwenyewe. Anakuwa kama baba yake bwana.
Alafu kingine mama nikwambie. Sio tambi tu. Mimi ndo mbea. Jionee mama.
He. Kwa hiyo leo mpaka na daku.
Ndio mama.
Mambo mazuri. Mwanangu usimwache.
Mke wangu.
Be mme wangu.
Mambo gani haya ninayoona hapa? Mimi nimeacha futari ya viazi. Sasa naona hapa kuna tambi, mafuta, kila kitu hapa. Nani kaleta vitu hivi hapa?
Hivi vitu kaleta mwanao, ameamua leo kukusaidia.
Mwanangu, nimefurahi sana, mambo mazuri. Lakini mbona yule mwingine nimemuona yuko pembeni pale, nyinyi mko huku?
Ila huyo mwanao mwingine amekataa kula, atakula yeye viazi.
Ah, sawa. Kama yeye anakataa, wacha sisi tufaidi.
Odi. Asante. Salamu
Salamu, habari?
Kwema, ustazi nimemkuta?
Hapana, ustadhi ametoka.
Ah, kwa heri.
Ah, hebu subiri kijana. Kuna jambo gani?
Kuna jambo nilimwambia.
Ah, kuhusiana na kile ambacho ulimwambia ustadhi, na yeye ashanieleza. Kwa hiyo nikipata wasaa nitakuja, Mungu akipenda.
Ah.